Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko madogo ya wakuu wa wilaya ambapo aliwahamisha baadhi ya wakuu wa wilaya na kutoka wilaya moja na kuwapeleka wilaya nyingine, lakini pia aliwateua wakuu wa wilaya wapya kabisa, majina mapya ambayo hatukuwahi kuyaona, wakawa wameenda kuziba nafasi kwenye baadhi ya maeneo, lakini wako ambao pia walikuwa wakuu wa wilaya lakini hawakuwepo tena kwenye mkeka mpya huu ambao ulitoka tarehe 25 mwezi wa kwanza, kwa maana ya kwamba walikuwa wamewekwa kando ama kuwekwa pembeni kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine huku nafasi zao zikichukuliwa na watu wengine. Miongoni mwa wakuu wa wilaya ambao hawakupata tena fursa ya kuendelea kuwa wakuu wa wilaya ni Basilla Mwanukuzi ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Nafasi yake ilichukuliwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Urban Mwegelo ambaye kwa sasa ndiye mkuu wa wilaya ya Korogwe akichukua nafasi ya Basilla Mwanukuzi ambaye uteuzi wake ni kama vile tunaweza kusema ulitenguliwa, maana hakuwa kwenye orodha ya wakuu wa wilaya ambao walibaki kwenye maeneo yao ama kuhamishiwa sehemu nyingine ama kupewa majukumu mengine. Na nakumbuka baada ya uteuzi huo siku 5 mbele, kwa maana ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, tulimuona Basilla Mwanukuzi akiwa Korogwe akimkabidhi rasmi ofisi Jokate Mwegelo na akawaaga wakazi wa Korogwe ya kwamba anaondoka kwenda kufanya majukumu mengine. Sasa katika pitapita yangu kwenye mitandao ya kijamii nimeingia kwenye akaunti ya Instagram ya Basilla Mwanukuzi na nimekutana na maelezo marefu ambayo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nikaona sio mbaya kama nitashare na wewe ili uweze kusikia hisia ambazo ameziweka kupitia maandishi. Basilla ameandika haya yafuatayo, ikiwa zimepita siku kadhaa tangu tenguliwe uteuzi wake. Anaanza kwa kusema kuna cha kujifunza. Ameambatanisha maelezo yake na klipu ambayo anasema klipu hii ni ya tarehe 10 Januari ambayo inamuonyesha akiwa kwenye majukumu yake ya kikazi akiendelea kusikiliza kero mbalimbali za wakazi wa Korogwe na kuzitafutia ufumbuzi. Anaendelea kusema aina yangu ya uongozi siku zote na muda wote ilijikita na itajikita katika kuanza kuweka mbele maslahi ya wananchi kwa gharama zote. Kwenye mabano anasema hata ikibidi kukosa cheo. Pili, anasema kuleta matokeo. Hakuna jambo kwangu ni hasara kama kuwa kwenye hali ya kutakiwa kuleta matokeo, halafu kwenye mnyororo wa kuleta matokeo kuna watu wanaamua tu kuwa hayo matokeo sio shida zao. Yaani vile haraka ya nini? Hakuna matata. No hurry in Africa. Ili hali wananchi wanaumia na kuteseka, halafu na wewe ukiendelea kutulia tu kwenda na trend. Basilla anaendelea kusema tatu, kuleta matokeo kwa wakati. Namnukuu tena anasema muda ni kila kitu. Serikali inafanya kazi kubwa mno kuleta fedha kwa ajili ya wananchi. Inaleta fedha na mwongozo wa mradi uishie ndani ya miezi 3. Inapaswa uishie ndani ya miezi 3. Sana sana ukichelewa kidogo basi siku chache za nyongeza, sio kama hapo ambapo ujenzi wa miezi 3 umechukua miaka 3 na fedha inaisha, mradi haujaisha. Zahanati zote tatu, wananchi wanateseka, hawapati huduma. Hii haikubaliki duniani wala mbinguni. Uongozi ni dhamana, uongozi ni utakatifu. Utakatifu uwe sio tu kwa mtu mmoja. Ukiwa kwa mtu mmoja, matokeo yake you will be the odd one out, na uongozi ni ujasiri. Anaendelea kusema Basilla, anasema hasara ya aina hii ya uongozi kama ni hasara kwenye mabano. Moja, utagombana na wote wenye maslahi yao, hata ambao wanatakiwa kukuandikia taarifa zako. Unaweza kuimagine watakachoamua kukuandikia. Kifupi, utaharibiwa mafaili. Uwe tayari kwa hilo. Faida. Faida ni kubwa zaidi. Utabaki na uadilifu wako na uaminifu wako kwako, kwa nafasi yako, kwa mamlaka yako ya uteuzi, kwa wananchi, kwa taifa lako, kwa Mungu wako, na utakuwa na furaha na amani ya moyo. Anasema swali ambalo kila Mtanzania anatakiwa ajiulize, kwa nini mtandao wa wenye maslahi una nguvu? Ina maana kuna unakoanzia na kuna unakoishia. Ukidili na unakoishia unajikaanga, na mbaya zaidi hata wanaotakiwa kuungana nguvu na wewe badala yake watakuwa wanaongeza mafuta ukaangike vizuri. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa mwanga Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuliongoza taifa la Tanzania, kumpa wasaidizi wenye mioyo safi kutoka kila ngazi na kila idara, na kuweka maslahi ya taifa mbele ili tufike tunakotakiwa kufika kama taifa. Anasema hashtag Mungu ibariki Tanzania, hashtag we are great nation. Anamalizia kwa kusema hivyo Basilla Mwanukuzi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Mimi ni Bakari Chijumba. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.